Baada ya kufungwa katika fainali na watani zao wa jadi kwenye uwanja wa Lake Tanganyika, kama unakumbuka vizuri. Baada ya hapo Yanga kwenye michuano hiyo mechi 24 wameshinda zote, lakini kati yake kuna mechi tatu walishinda kwa mikwaju ya penalty kwa sababu ya kanuni. Kwa mfano, kuna mechi ya robo fainali dhidi ya Geita Gold ilikuwa ni sare, wakashinda kwa penalty. Kuna mechi na Azam fainali walishinda kwa penalty 7-6 kama unakumbuka vizuri. Kuna mechi nyingine pia ilikuwa ni Azam Geita. Kuna mechi tatu za penalty, nyingine zote wameshinda, alafu mabao 72 wameruhusu mabao 9. Sasa anayejua namba unaweza ukaona hapa ni ukubwa kiasi gani. Lakini kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wameset standard kwa hii misimu minne kuanzia 2021-22, standard ambayo unaiona ngumu mno, sio tu kwa timu nyingine, Yanga yenyewe pia, ambayo inaweza ikawa mtihani kwao, kwa sababu mashabiki kila mara wanafanya reference, wanafanya rejea kwa kilichofanyika. Hiki nacho wanapaswa kujihadhari, kwa sababu katika misimu minne imeshinda mataji yote, lakini sio tu inashinda, ukiondoa mechi za msimu huu inafunga mabao mengi, ishafunga mabao 254 mechi 120, Yanga imeshinda mechi 100. Ina maana winning percentages ni asilimia 83. Wakati wao wakitwaa huu utawala kwenye ligi kuu back to back mara nne mfululizo, watani zao wa jadi Simba kuanzia 2017-18 mpaka 2020-21, so walichukua mara nne mfululizo. Pale kulikuwa na mabadiliko, kulikuwa na msimu mechi 30, kukawa na msimu mechi 38, 38, 34, kwa maana kwamba kutoka timu zilikuwa 16 kama sasa, alafu zikawa timu 20 mechi 38, alafu kukawa na mechi 38, alafu kukawa na timu 18 2021 ambapo tunazungumzia mechi 34. Kwa hiyo mechi 140. Simba wakati inafanya vizuri sana pale, winning ratio ilikuwa ni asilimia 73 kwa sababu ilishinda mechi 102 katika mechi 140. Yaani ukijumlisha vizuri hapa 30, 38, 38, 38 utapata hicho ninachokielezea. Alafu ukishinda 102 ukikokotoa ndo unapata hizo asilimia 73. Kwa hiyo Yanga ilivyochukua huo utawala back to back mara nne yenyewe ni asilimia 83, maana ime raise bar. Lakini sio hilo tu. Katika Ligi Kuu Tanzania Bara toka ianzishwe kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza mwaka 1996-97, timu ambayo iliwahi kufanya vizuri sana in terms of percentages ni Simba 2009, mechi zilikuwa 22, ilipata pointi 62 katika 66, ni kwa hiyo performance ilikuwa asilimia 94. Lakini kuanzia 2010 kwenda juu huko, timu ili ushinde, wakati mwingine Yanga ishawahi kuchukua ubingwa performance ya asilimia 70.5 kwa sababu ilipata pointi 55 kati ya 78 mechi 26. Lakini leo hii mtihani uliowekwa pale na Yanga wenyewe, nasisitiza huu ni mtihani kwa Yanga wenyewe pia, yani mbali na timu nyingine kwanza, ni kwamba 2021-22 Yanga unbeaten, mechi 30 ilishinda mechi 22, sare 8, mabao 49, ikaruhusu mabao 8. Pointi 74, unazungumzia performance ya asilimia 82.222 to infinity, around asilimia 82. Kwa hiyo kwenye kuanzia 2010 hiyo ndio best performance, lakini ukichukua na mpaka tangu ianzishwe ina maana inakuwa ya pili, sio? Lakini msimu unaofuatia kutoka point 74, kwa kujua kwamba washindani wao, unazungumzia Simba, Azam na wengineo, watakuwa wanafuata hiyo bar, Yanga wakaongeza tena point wakafika 78. Ni katika msimu ambao Simba kweli walikuja wakapata point 73. Maana yake matokeo ya mechi zao mbili katika msimu yali separate, yalitofautisha nani awe bingwa. Yanga kana point 78. Ni performance ya asilimia 87 round, kwa sababu 86 plus plus 86.66, engineer anajua ukizi round inakuwa asilimia 87. Kwa hiyo wamepandisha tena. Haitoshi, the following season baada ya hiyo 2023-24 Yanga waka raise tena bar pointi 80 katika 90, hapo nazungumzia performance ya asilimia 89, alafu mabao wakafunga 61. Lakini haitoshi, msimu uliopita wakaleta balaa zaidi kwa sababu wakapata pointi 82 katika 90, ni performance ya asilimia 91. Alafu wakaleta mpya ambayo katika ligi bora 27 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, ligi bora namba 1 ni Misri, ligi namba 27 kwa sababu 25 ni Eswatini, unakuta Niger, kuna Burkina Faso. Ligi zote hizi hakuna bingwa huwa anafunga mabao mengi kuliko points. Lakini katika mashirikisho 54 ni kwa sababu gani? Ni hesabu rahisi tu, ukishinda point 3, lakini unaweza ukashinda moja bila mechi 10 ukapata mabao 10 akiwa na point 30. Kwa hiyo ni nadra sana kuwa na mabao mengi kuliko points. Yanga amaliza na point 80, amini point 82, performance asilimia 91, lakini mabao 83 katika mechi 30. Maana yake kwa wastani kila mechi, amini kila dakika 32 na sekunde 32 nafunga bao moja, ambayo Haishindi tu Afrika nzima. Sasa hapa sio udamisi, sio mughalabu tunasema, sio exaggeration of facts. Ni dunia nzima katika ligi bora tano tano duniani. Afu Afrika chukua ligi zote bila kujali ligi tano, Yanga ndo the best kwenye ligi yake. Hapa msisitizo, asitokee mtu akasema Yanga ni bora kuliko Man City au Barcelona. Simaanishi hivyo. Namaanisha kwenye ligi yako una perform vipi? Yanga kufunga mabao 83 katika mechi 30 ni dakika 2700. Maana kila baada ya dakika 32 na sekunde 32 kamba zinacheza za mpinzani. Alafu wameruhusu mabao 10. Sasa wastani huu ukilinganisha katika ligi bora duniani, mwingine atashtuka. Duniani kwa mpira wa miguu chini ya mwamvuli wa FIFA tunazungumzia CAF ambayo Yanga ndo the best. Tunazungumzia AFC. AFC ligi za ubora tano, unazungumzia Saudi Arabia, unazungumzia ligi ya South Korea, Japan, kule hakuna inayofikia kiwango cha Yanga. Unazungumzia OFC Oceania, yani visiwa vya Vanuatu, unazungumzia Fiji, unazungumzia New Caledonia, hakuna inafikia Yanga.
Tuvalu,
Unazungumzia CONCACAF. CONCACAF ni Amerika ya Kati, Kaskazini na Caribbean. Ya unazungumzia Marekani, unazungumzia Honduras. Kule ligi tano bora katika shirikisho lile la CONCACAF hakuna yenye performance kama Yanga. Ukitoka hapo unaenda CONMEBOL. CONMEBOL ni Amerika ya Kusini. Hapo unazungumzia ligi bora tano ni Brazil, Argentina, Colombia, kuna Paraguay. Hakuna iliyo perform kama Yanga kwenye ligi yake. Hapa msisitizo, kwa sababu ndugu zangu najua hawakawii kusema Yanga bora kuliko nazungumzia performance kwenye ligi yako. Lakini unazungumzia UEFA. UEFA ligi tano bora unazungumzia Italy, unazungumzia England, unazungumzia Spain, unazungumzia Ujerumani, unazungumzia Ufaransa. Huku sasa ndo walau kidogo kuna ambaye anataka kuichallenge Yanga lakini hajaweza kuwa ya kwanza, ambayo inaitwa PSG. Kwenye ligi yake La Liga, I mean Liga 1, ligi kuu ya Ufaransa. PSG msimu uliomalizika kule mechi 34 walifunga goli 92. Kwa sababu mechi 34 unazungumzia dakika 3060, ukigawanya ndio hiki ninachozungumza tunaita MPG, minutes per goals. Walikuwa wanafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 16. Kwa hiyo wanakuwa nyuma ya Yanga PSG. Alafu kuna Barcelona. Hii sasa tunazungumzia La Liga. Barcelona mechi 38 unazungumzia dakika 3420. Wao katika mechi 38 walifunga mabao 102. Ambao ukichukua dakika 3420 gawanya kwa 102, ukikompyuti vizuri utapata wanafunga bao kila baada ya dakika 33 na sekunde 31. Hizi ndo best 3 teams duniani kwenye ligi zao performance. Umeshaelewa vizuri? Lakini ukienda kwenye michuano ya CAF, Yanga 2021-22 baada ya kuangukia kwenye CAF, kama unakumbuka vizuri, Confederations Cup, wali manake kwanza 2021 walitoa na Rivers United mapema tu, 1-0 1-0 imeisha.
Confederation.
Lakini huo msimu unaofuatia walienda kucheza dhidi ya Zalan kama sikosei, kashinda bao 9 aggregate, halafu wakaenda kucheza na Al Hilal Omdurman, sio? Wakatolewa. Ina maana unaangukia kwenye playoff kwa kanuni zilizopita, sasa hivi hazipo hizo. Walipoenda kwenye playoff wakacheza na Club Africain bila bila kwa Mkapa, Yanga ikimiliki mpira asilimia 69, lakini mwisho wa siku mashuti matano on target, wale matatu on target, bila bila. Walivyoenda Tunisia Rades, Yanga walishinda 1-0. Matokeo yake wakaingia kwenye group stages. Wakaenda mpaka finali inayosemwa Alger, unazungumzia mechi sasa 14 ukiongeza na playoffs zile mechi mbili dhidi ya Club Africain. Kwenye mechi 14 Yanga imeshinda 9. Umeshaelewa? Mechi 9 kati ya 14 ambazo ukifuatilia vizuri katika msimu ule katika michuano ya CAF Kazida Tawe, yani chukua ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho, timu best kwa performance ni Yanga. Sizungumzii bingwa, Yanga alifika finali, nazungumzia performance maana si kwenye match by match basis. Away Yanga ilikuwa namba 1, afu ya pili Mamelodi, kwa sababu Mamelodi away yenyewe ilishia nusu finali ligi ya mabingwa. Away ni mechi 5, ilishinda 3 alafu ikatoa na sare. Lakini I mean ilishinda 2 sare 3, kapata pointi 9 za away kwa sababu mechi 5. Yanga away ilienda ilimfunga Club Africain away. Kwenye makundi ilitoa sare na Real Bamako kama unakumbuka vizuri. Ilienda ilifunga TP Mazembe, ilifungwa na US Monastir. Kwa ufupi ukichanganya katika mechi za away 7, Yanga ilishinda 5, sare 1, ilifungwa 1 na US Monastir 2-2.
Sasa M'BWADUKE, kazini leo kwa waandishi kuna kazi ndugu yangu.
Yeah. Yeah.
Inahitaji utashi wa.